TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Ni leo siku nyingine tena, kama ilivyo kawaida, mara nyingi tunapeana ama kukumbushana katika masuala mazima kuweza kujenga afya yetu. Na kwa kuwa sasa hivi kuna magonjwa mengi, na miongoni mwa magonjwa ambayo yaliyoko sasa ni yale ambayo yanahusiana na mambo ya kinga. Na mimi leo nimeona wacha nije na baadhi ya matunda ambayo kazi yake kubwa kuweza kupandisha kinga kwenye mwili wa mwanadamu, kwa sababu magonjwa ambayo yanatusumbua sasa ni kwa yale ambayo yanayotokana na kinga kushuka. Yaani tunapozungumzia magonjwa ya virus au magonjwa ya virusi, ni magonjwa ambayo yanatokana na upungufu wa kinga mwilini. Na sisi leo tumeona wacha tukumbushane ama tuweze kueleweshana ama kuweza kufundishana namna ya kuweza kupandisha kinga, ili mradi kwamba haya magonjwa ambayo yaliyoko sasa yaweze yashindwe kuweza kushambulia watu. Na hii kwa maana gani? Ina maana kwamba kwa siku natakiwa kila mmoja awe anajua namna gani ya kuweza kuishi, lakini vile vile ajue namna gani ataweza kula. Na vitu ambavyo tumeona leo tuweze kuvizungumza ni vile ambavyo utakula kesho vitakuwa na msaada mkubwa, kwa sababu afya yako ya leo inategemea na chakula ulichokula jana ama vyakula ulivyokula jana, na afya yako ya kesho itategemea na vyakula utakavyokula leo. Sasa leo hii nimeona wacha nikukumbushe kwenye mswala ya matunda. Kuna matunda yako ya aina mengi mno, lakini leo nataka nikutajie matunda ya aina tatu na kimiminika, aina ya kimiminika kukitumia ili mradi kwamba uweze kupandisha kinga kwa haraka zaidi. Na kitu ambacho leo hii nimekipangilia kije kwako ni matunda ya aina tatu, lakini ya nne itakuwa ni kimiminika. Haya matunda na kukumbusha kwamba ni parachichi, ni tunda la kwanza. Tunda la pili ni nyanya. Nyanya liko kwenye mfumo wa tunda, japokuwa linatumika sana kwenye mboga mboga. Ni tunda la tatu tunataka tuitumie nanasi. Tunataka tuipate nanasi, nyanya pamoja na parachichi. Hichi kimiminika tunahitaji tupate yogurt au maziwa fresh. Tupate yogurt au maziwa fresh, maana maziwa halisi ya ng'ombe. Tunatakiwa tupate maziwa ya ng'ombe glasi moja halisi, ama ni yogurt yenye ujazo wa mililita 250. Tupate nyanya moja, lakini pia tupate parachichi moja, na vile vile tupate kipande kimoja cha nanasi. Tutakachokifanya ni kuweza kublend hivi vitu vitatu, tunaviblend vinakuwa juice. Kisha tutaweka lita moja ya maziwa halisi, ama tutaweka maziwa yogurt, tunasema maziwa yaliyoganda. Tunaweza tukaweka mle tukachanganya pamoja. Na baada ya hapo itakuwa tayari kwa ajili ya mlo. Unatakiwa ule kila siku glasi mbili, yani asubuhi jioni glasi moja, asubuhi glasi moja na jioni glasi moja. Zoezi hili udumu ndani ya mwezi mzima mfululizo bila kuacha. Na hii ina maana gani? Kuna maana kwamba kama una shida ya upande wa masuala ya kinga, yani either kinga zako zimeshuka, hauna maambukizi yoyote, ama una maambukizi na kinga zako ziko chini, ukitumia kwa kipindi cha mwezi mzima kinga zako zitapanda maradufu. Na kwa nini tumezungumzia kinga zitapanda maradufu ndani ya mwezi mmoja? Maana yake ndani ya kipindi hiki cha uvamizi wa virusi, maana yake tunahitaji virusi vishindwe kukushambulia wewe. Kwa hiyo unaweza ukatumia mwezi mmoja, lakini kama nguvu yako iko vizuri, yani nguvu ya uchumi iko vizuri, iwe ndiyo product yako ya kutumia kwa muda mrefu. Aidha unaweza ukatumia mwezi mmoja ama unaweza ukatumia miezi miwili. Huu mchanganyiko utakuwa mujarabu sana. Kwa hiyo hata hivi changamoto ndogo ndogo za zinazotokana na virusi havitoweza kukusumbua, kwa sababu tumeshaambiwa na wataalamu kwamba wale wengi ambao wenye changamoto za kinga ndio ambao wanashambuliwa sana na hili tatizo. Kwa hiyo ili tuweze kupambana na hizo changamoto, lazima tupandishe kinga zetu kwa haraka zaidi, ili mradi kwamba tuweze kuondokana na changamoto ambazo tunazokutana nazo. Yaani tuondokane na hawa virus ambao wanakuja kuvamia kwa kasi kubwa, na watakuja kuleta shida. Maana yake wakikuvamia lazima kuleta shida. Sasa na kinga zinashuka, watu wengi wanashindwa kujua kwamba wanadhani kinga zinashuka wale ambao wamepata maambukizi tu peke yao. Hapana, kinga zinaweza zikashuka hata wewe ambaye hauna maambukizi yoyote. Kwa hiyo kupambana na hii shida, basi tuendelee kupandisha kinga zetu kupitia bidhaa ambazo zipo kwenye maeneo yetu tunayoishi, na hakika utaona maajabu makubwa, kwa sababu ukichukulia nanasi ndani yake unapata Unapata nutrition za kutosha. Ukichukulia nyanya unapata kuna kirutubisho kinaitwa lycopene, ambaye ndani yake lycopene ambaye ni kirutubisho ambaye kina msaada mkubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu. Lakini ukichukulia maziwa ina kiwango kikubwa cha madini pamoja na vitamin. Lakini isitoshe ukienda kwenye upande wa parachichi, nadhani watu wengi wanajua ndani yake unapata virutubisho vingi na vitamin nyingi ambazo kazi yake kubwa ni kuweza kupandisha kinga za mwili, na hakika utaweza kuachwa hivi hivi, lazima zitakubadilisha sana. Aidha umepungukiwa na kinga, una shida ya majipu, umepungukiwa na kinga, una shida ya vipele, umepungukiwa na kinga, unakohoa, choka sana, basi haya yote yataisha ndani ya mwezi mmoja. Tumia huu mchanganyiko, utaona maajabu makubwa. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, ni mtaalamu Mandai. Kazi yangu kubwa kukufundisha, kazi yangu kubwa kukukumbusha, na hakika inawezekana unajua, lakini kazi yangu mimi ni kukukumbusha wewe ambaye unajua na wewe ambaye umesahau na wewe ambaye usiyejua. Tuweze kuzuia kufa, kwa sababu kufa lazima ufe. Kufa lazima nife, kufa lazima tufe. Sasa tunakufa kufaje? Tufe kifo ambacho Mwenyezi Mungu amefikirisha, yani ametufikirisha muda wake, yani tumefika muda wake, lakini tusife kabla ya muda wetu kufika. Kama Mungu ameahidi kwamba tutakufa na ugonjwa huu ambaye unatokana na virusi, ushambulizi wa mwili, basi hamna shida. Lakini kama tunatakiwa tuishi, lakini hivi virusi vimekuja kukatisha maisha yetu, basi tupambane na miili yetu kuwe na kinga za kutosha, ili mradi kwamba kuweza kuondokana na huyu adui ambaye amekuja kwa ajili ya kuweza kukatisha maisha ya wanadamu, ambapo muda wa kuishi bado, lakini yeye anahitaji kukatisha kutokana na nguvu aliyokuwa nayo. Tunasemaje? Mimea yetu ndiyo msaada wetu. Mungu alituletea mimea kwa ajili ya kuweza kulinda miili yetu, lakini pia kwa ajili ya kuweza kupambana na machangamoto mbalimbali. Kwa hiyo na hakika wewe na mimi tupambane kubadilisha mtindo wetu wa maisha, tupambane kwa ajili ya kuweza kulinda miili yetu, na hakika tutashinda. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, ili mradi uweze kupata vipindi vyetu kwa wakati. Na kutakia siku njema. Ila kama una maswali yoyote, una changamoto zozote, usisahau kunipigia 0745 900 600. Niulize, nitakujibu. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho. Bye bye, siku njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.